Vipi na mabegi?
Nilikuwa nakuja kwako. Naweza kupata hifadhi?
Kwanza nataka kujua saa hizi na mabegi vipi?
Cha kwanza nihakikishie kama naweza kupata hifadhi.
Sawa.
Ah, samahani brother.
Ah, bila thamani.
Ah, na niwie radhi kwa kukusimamisha.
Aha, bila thamani na wala usijali juu ya hilo. Kwa sababu kusimama kwa wanaume ni jukumu lake la kila siku. Kwa hiyo zungumza tu.
Ah, leo ni siku kama ya pili. Namtafuta jamaa mmoja hivi. Ni mlevi mlevi. Ah, anaitwa Butua.
Aha, Butua daktari wa hisia.
Anafahamika kwa jina hilo, si daktari wa hisia.
Sasa ndugu yangu, wala usijali juu ya hilo kwa sababu mimi ndio bingwa wa kuonyesha watu daktari wa hisia.
Okay.
Lakini hadi leo hii sijapata mrejesho wowote ule wa mtu yeyote ambaye ameenda daktari wa hisia na kufanikiwa kwake. Lakini wala hujachelewa. Umeona pale kwenye matofali? Simama pale. Na si mrefu atapita hapo.
Kwa nikasimame pale.
Kwa daktari kabisa kasimame pale.
Ah. Bwana, mimi nikushukuru tu. Shukrani sana ndugu yangu.
Okay, sawa. Ila samahani ndugu yangu, naomba namba yako ya simu maana huu ndio mwanzo kujuana.
Haina shida.
Kwa hiyo tunajua naweza mwanzo kufahamiana ndio huo.
Haina shida bwana.
Maana sisi wengine ni vishoka bwana. Masaidia fundi. Kwa hiyo nadhani kwamba siku mbili ngapi hivi unaweza kuwa na deal kwani kanicheki.
Ah, unahusika na hizo? Ah.
Sawa. Aha, ndio hii.
Utasave robi au vyovyote utakavyopenda.
Aha, mimi nitasave white.
Ah, vyovyote tu.
Sawa ndugu yangu.
Ah, shukrani ndugu yangu.
Haya basi, sawa.
Ah.
Haya.
Ah, mzee wa kutia hela.
Sasa hivi mimi nimejirekebisha.
We, hizi hapa hizi. Safi. Yaani kama umejirekebisha, safi. Hapo sasa upo sawa kabisa. Kwa sababu umeendana sawa kabisa. Akili yako na hisia vimeenda sawa. Kwa sababu baba wewe huna hela. Nilishakwambia saidia fundi sio hela. 10,000 5,000 huna hela. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kingine. Unajua hawa wanawake zetu hawa, anaweza akaja kwako akakuomba 20,000. Mume wangu nataka shilingi 20,000 nikanunue nguo zinauzwa 20,000, ukampa na akasema asante mume wangu, akakushukuru sana. Alafu baada ya dakika 5 ukamwambia hela inatosha, akakwambia haitoshi. Yaani wanawake wana jini inaitwa jini hela hilo. Ah, hilo jini hatari. Yaani hilo jini nimezunguka duniani kote sijaliona hilo jini. Yaani mwanamke anaweza akafanya mapenzi na mwanaume ambaye hata hampendi, lakini kwa sababu tu ana hela yeye anaruka naye. Hao ndo wanawake.
Hapo uko sahihi kabisa. Ila jana ulikutana na kijana mmoja hivi mweupe, nilikuwa nimemsimamisha pale unapopitaga. Alikuwa anakuhitaji sana, ninapomuona ana shida sana na wewe.
Ah, huyo akiwa na shida atanitafuta tu. Wewe mbona umeniona? Atanitafuta tu, shida hana.
Sasa hivi sababu nilimsimamisha pale ambapo wewe unapitaga, nikamwambia simama hapa daktari atapita.
Ana shida, achana naye, achana naye, mzee wa kutia hela.
Ah, acha mambo yako bwana, mambo yaishi bwana. Salisha pita hayo.
Sasa nasema ukweli.
Ah, hamna bwana.
Umejirekebisha baba.
Sasa nimejirekebisha bwana.
Na miwani imekupendeza, miwani ka kobe.
Ngoja nikakojoe. Mkojo unajua hujaisha.
Hii ndo Dar es Salaam, natuma salam. Hii ndo Dar es Salaam, natuma salam. Hii ndo Dar es Salaam, ziwafikie salam. Sikushangaa mata mwendo kasi, flyover, magorofa, huku mambo mchaka mchaka. Jua kali linachoma, kuna wafadhali hatari kizama, kuhangaika kila kona, kila chaka. Mwanangu kuwa uyaone, najionea, aliyesema mjini shule akukosea, na ushamba natupa kule, nisijepotea, kipinja salama nipone, ndo napambania. Yani aso kila kukicha, natililika jasho kama wota. Asante Mungu Baba, mabaya utepusha, zaniongoza na za wazazi baraka na amani, salamu zimefika, Kazalo mkombozi nilipotoka. Omi Tanzanite blandi uhakika, mwanajeshi kamili gado kwenye vita. Hii ndo Dar es Salaam.
Da, mwanangu, sikia nikuelekeze kitu.
Mwanangu.
Yaani mimi ndo ningekuwa nagawa tuzo, wewe ni mwanamuziki bora sana na ni mwimbaji bora, na mimi ni mpenzi wa nyimbo sana zenye ujumbe.
Mwanangu, sio bangi ulizovuta ndio zimekukamata unahisi mimi Diamond au Alikiba. Oa, bangi mbaya kaka.
Hapo ndo nataka tukosane sasa. Yaani mimi ninapozungumza unaona kwamba akili yangu ya bangi. Sasa sikia, kama akili yangu ni ya bangi, basi na nyimbo yako mbaya. Mimi naona bora nitoe kitu tuvute.
Hii ndo Dar es Salaam, natuma salamu. Hii ndo Dar es Salaam, iwafikie salamu.
Ah, White.
Ah, niambie ndugu yangu.
Safi, tatangu jana.
Ah, fresh.
Vipi naona hadi nguo mbadilisha, vipi ulilala hapa?
Ah, amna, sema nini? Yaani jana unajua nilimsubiri hapa mpaka muda fulani hivi kigizagiza. Afu nikatoka hapa. Sasa nikasema leo kabla sijaenda kwenye michongo yangu, ngoja kwanza nije hapa nimwite afu niangalie kama nitambamba au vipi.
Kwani bado haujakutana naye?
Sasa mzee, kama ningeona naye hapa mimi ningekuwa nafanya nini sasa hivi?
Sasa mimi muda si mrefu nimwacha mtaa wa pili. Kuna mara mbili. Unamuwai au tunaenda wote?
Mwanangu hapo utakuwa umetisha kinyama rafiki yangu. Ai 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 ai.
Sasa nakusaidia afu unasema nitakuwa nimetisha. Kutisha kivipi?
Ah, sasa hapa sinamaanisha kwamba ni kama mtu alo play part yake.
Ah, hapo sasa ungekuwa umenichanganya.
Ah, sina hujaacha tu mambo yako.
Hapana.
Jua kali linachoma, kuna wafadhali hatari kizama, kuhangaika kila kona, kila chaka.
Ungekuwa umenichanganya.
Ah, oya baba. Oya, utaniumiza mzee mwenzangu, utaniumiza. Alafu mimi mwenzio nategemewa na taifa zima.
Kama hela nakupa, shida iko wapi? Na umemwambia nini mke wangu?
Kwani mimi nimekosea? Nimekosea wapi? Zaidi ya kumwambia kwamba wewe nimekuona gesti, awe makini na wewe. Haya, kosa langu liko wapi? Haya baba, sijakuona gesti wewe.
Na kwa nini sasa umwambie sasa?
Kwani baba, mimi nimeongopa? Wewe sijakuona gesti? Ah, sijakuona gesti bwana. Nimekuona gesti. Na tena wewe jichanganye tu na video zako nzima. Ukiwa na mke wa Manjenga. Mimi mwenzio miradi yayo ya kujitegemea. Mimi niko furu furu.
Oya mzee, huo sio wanaume unajua.
Kweli eh?
Ndio, kwa sababu hela sitakupa.
Ha? Hivi wewe una hela eh? Yaani watoke watu wenye hela, wewe una hela eh? Wewe una hela, una visenti wewe. Wewe watoke watu wenye pesa, wewe una pesa wewe. Na mimi nina video zako zote fala wewe. Na wewe sasa hivi nataka niweke mambo hadharani baba, mambo hadharani. Bulu bulu.
Mwanangu kuwa uyaone, najionea, aliyesema mjini shule hakukosea, na ushamba natupa kule, nisijepotea, ipinje salama nipone.
Ah, oya. Ah, oya mwanangu, hatufiki tu rafiki yangu kama tunaenda mkoani. Sikufichi mwanangu, mimi nimechoka.
Sikiliza. Kwanza nikupe pole. Lakini pia hata mimi mwenyewe pia nimechoka. Wewe umechoka na mimi nimechoka. Kwa hiyo kama watu tumechoka basi turudi. Eh? Kwa sababu nikwambia jambo moja, kumtafuta mlevi ni sawa na dhahabu yenye rangi sawa na kinyesi. Kwa hiyo ni ngumu kumpata. Cha msingi vumilia, twende tumtafute. Unaposema umechoka, Na mimi pia nimechoka, basi tuondoke.
Haina shida mwanangu, twende.
Sije kuelewa sasa tuende kivipi? Kwamba unaondoka kwenu au mimi na mimi niondoke kwetu?
Tuendelee kumtafuta.
Ah, sawa. Sasa unalalamika.
Mwanajeshi kamili gado kwenye vita. Hii ndo Dar es Salaam, natuma salamu. Hii ndo Dar es Salaam, ziwafikie salamu. Hii ndo Dar es Salaam, natuma salamu. Hii ndo Dar es Salaam, ziwafikie salamu. Wapeni salamu jiji la sanaa. Anayajua mambo mazito chini ya jua, juu ya mapenzi kwa wapenzi yaliyomo mengi, anatibia si wa kufagilia, yani hapendi ushenzi, kichwa vitu vingi, maisha yake ni mitungi, daktari wa hisia.
Ah, niaje bwana mkubwa?
Safi, naona mko poa kabisa. Toka mbali nasikia nyimbo burudani kwenye taswira ya kichwa changu inagonga, sema wewe basi tu, kwa sababu uko katika hiki kitongoji. Leta maneno.
Ah, afadhali nimekuona. Nimejifunza vitu kutoka kwako.
Safi kama umejifunza. Yaani kama umejifunza, swadakta. Vijana mtakuwa mjifunze hivyo hivyo, kwa sababu kujifunza ni sehemu ya maisha yetu sisi. Lakini nyinyi hizo bange bange mnazokula hizo zitawaletea madhara. Mnafanya kazi, mna kazi, sio mnagonga gonga bange. Sababu bange bwana, ukinuia kuiba unaiba tena, sometimes unaiba huku unapaa. Uongo?
Sisi sio wezi daktari, hatuna kazi ya kufanya, ndio maana tunaganga ganga mtaani.
Sasa hilo ndo kosa yani. Una kazi ya kufanya, unazuula mtaani, umekula bange. Astaghfirullah. Yaani hapo ndo tatizo unaliongeza. Wewe kwa nini una kazi? Ila bange unapata wapi? Ile 200 300 ya bange unapata wapi? Mama yangu yeye, mtakuja kupakwa mawese nyinyi. Wanakupaka mawese. Wewe sema ngwa, wanakupaka mawese. Mama yangu naambia mnapakwa mawese.
Ah, mbona tutukana leo?
Hapana, mimi siwatukani.
Haya sio mafunzo hizi.
Hapana. Yaani kuna muda natakiwa umfundishe mtu kwa matusi madogo madogo kabla matusi makubwa hayajafika. Wewe unajua una kazi, kwa nini unavuta bange? Bange ukinuia vibaya, mimi naijua bange nimeivuta. Mnaniona hapa mpaka nimechagua pombe ni kwa sababu bange nimeivuta. Ukiinuia tu kwa tatizo fulani, basi inakupa akili ya kujibu tatizo. Sasa utakapojibu hapo, alafu kakutana watu wenye majibu yao, ndio utajua. Tafuteni kazi. Kama mnapata hela za bange, mnaweza kutafuta kazi, au hizo hizo hela za bange kuzitengenezea mazingira zikawa sehemu ya kazi yenu. Ala, sema wewe kuimba unajua, mamangu utafika mbali. Utafika mbali. Usiache mziki unaofanya. Ila tafuteni kazi. Mziki nao kutoboa kwenye kipindi hiki mtihani kidogo. Tafuta kazi, ukipata kazi maana yake utapata hela. Ukipata hela unaweza kufanya mziki unaotaka. Diamond huko kamwajiri mtu, Alikiba kamwajiri mtu, Harmonize kamwajiri mtu. Wao wana vipaji lakini walitafuta hela. Hujasikia Harmonize alikuwa mtaani mara kauza mtumba mara kauza nini, sasa hivi ana kazi. Oya, sema ngoma yako kali. Utafika mbali.
Poa bana.
Mzeni bangi. Hey, hey. Bangi bangi. Achaneni na bangi vijana. Fanyeni kazi. Wewe ukisema una kazi afu ukivuta bangi, bangi umenunulia nini? Kope zako za uso. Si umenunulia hela? Hiyo hela itakutengenezea mazingira, itakuwa kazi yako. Ugoko kaa ugoko.
Mbona anatutukana?
Da.
Nazidi kuvurugika yani, anashindwa kuelewa. Alafu anavyoongea ni point.
Tayari ana mimba na isitoshe mke wangu naye ana mimba. Siwezi kumiliki wote, na tayari wote wameshasema mimba ni ya kwangu. Kweli inabidi nivurugwe, ila hapana, siwezi kuhudumia wote hao. Ila mimi nawe mjinga, kwani nilishindwa kutumia zana? Ona sasa majanga haya. Sawa, Mke wangu naye ana mimba, huyu naye mwingine naye ana mimba.
Vipi?
Vipi, tunaweza pata huduma?
Ndo kazi yangu.
Yaani wanawake wote wangekuwa kama wewe duniani, ungekuwa kama pepo yani. Wewe unazoea naanza mimi?
Mimi si ndo nimekuelekeza chimbo hili, inabidi nianze mimi.
Kwani hatuwezi kupiga kolabo? Dada, kolabo shilingi ngapi?
Mnatoa kila mtu hela yake, ila atakayekuwa wa kwanza ndo kamponza mwenzie.
Ah. Nakubaliana na hilo mwanangu.
Ah ah. Hiyo mbaya mwanangu. Kila mtu ashinde mechi zake.
Basi fresh mwanangu. Mimi nakusubiria.
Basi poa.
Sasa kuna sehemu mimi naenda mara moja. Kuna mission naenda kufanya.
Manjenga, kuna kitu nataka kujua. Maana kila nikikuuliza unanikwepa kwepa tu. Shida wewe sio kulala kwangu. Shida wewe ni mume wa mtu. Au hujui kama ni kesi hiyo?
Ushanichoka tayari niondoke, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu wewe ni mume wa mtu, nafanya kosa.
Sawa, endelea kufanya kosa hadi pale nikamilishe ninachokifanya. Lakini pia hata kama ukinichoka niambie niondoke,